Nafasi ili nizungumzie zenye kuzungumzia hizi hoja zenye ziko mbele zetu. Kwa majina naitwa Nyakwara Nguma kutoka pale Kisumu. Kwa saa hii hoja yenye mmezileta haswa nyinyi wananchi mko na fikira tosha. Naweza kukubaliana na nyinyi kwa hoja zenu. Kwanza nataka niongelee wabunge. Tusiegemee tu ule aliye juu. Tuangalie mbunge wako uliyemchagua, ulioamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura, amekufanyia nini? Tukiangalia mahali tuko hapa, hii ni bunge lenye ambao tunapata mawaidha na maarifa. Na hii bunge ukiangalia tumekalia vitu ambapo hazistahili. Na hii bunge ukiangalia Kenya mzima ndio imeelimisha mabunge zote Kenya mzima. Na hapa tuko mbunge ambapo anastahili aempower hii bunge kwa njia zote vile. Na hii bunge ilimjenga kwa njia zote vile na bado hata bado inaendelea kumjenga. Saa hii ametuacha tunakalia kwa hizo vitu tunakalia. Isitoshe, hii bunge la Jacaranda hii bunge la Jacaranda inaangaliwa kwa mambo mingi sana, ambapo inakuza vijana talanta zao na hata njia zingine za mapato. Ukiangalia mbunge yenye tuko nayo anang'ang'ania party leader, na ukiangalia party leader constituency yake mahali aliko, sisi ambao tunamtetea hapa tumetuacha na tunakaa kwa magunia. Hakuna hata mwana youth ambaye amechukua hapa ambao unaweza sema ametoa hapa kwa hii bunge, at least amepatia kibarua. Pili, nikizungumza kwa hii mambo ya Tuju. Mambo ya Tuju siwezi zungumzia sana kwa sababu sisi wenye wamefanya mambo na sheria, kitu ikiwa pale court, unaacha court inakimbiza mambo yake, ikishakimbiza mambo yake alafu baadaye tutaingilia na wananchi. Kwa saa hii tuache court ifanye kazi yake. Hii mambo ya leadership ya ODM, nataka niongee na wale wabunge wanang'ang'ania uongozi wa ODM. Waangalie mahali ODM imetoka. Hao vijana ambapo wanajigamba huku na kule wakirandaranda hapa ati wanataka uongozi wa ODM. Waangalie ODM ilitoka wapi. Wapee wazee heshima. Wao wako na maarifa na tajriba ambapo sisi tujafikia. So mi naomba wale wa viongozi wenye wanatafuta uongozi wa ODM wafuate utaratibu wa kuchaguana. Asanteni.
Sasa na MP wetu anaitwa Kakai Bisau. Nataka kuambia Kakai Bisau.
Huyu ni nani tena? Bwana MPs wengine bwana.
Nataka kuambia Kakai Bisau, wewe Kakai Bisau, wachana na Natembeya kabisa wewe.
Hati Kakai. Anaitwa nani?
Nataka kukuonya wewe Kakai Bisau. Unataka unajaribu kung'ang'ana Natembeya, anajaribu anatupea mbegu sisi tupande. Na wewe hutaki tunapea watu mchele, hiyo mchele ya plastic hatutaki.
Na hao MP wanapeanga watu mchele tu.
Hiyo maharagwe yako yenye unapea watu maharagwe imekaushwa na stima hatutaki.
Wakenya wako na shida kweli.
Na wewe Kakai Bisau, nataka kukuambia ya kwamba wachana na Natembeya kabisa. Wacha kuhangaisha Natembeya wewe Kakai Bisau. Niko nakwambia nikiwa kwa huyu uwanja. Wachana na Natembeya kabisa wewe Kakai Bisau. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wache kuhangaisha Natembeya, wache kumhangaisha kabisa. Sisi kama watu wa Tawe tutaendelea kudeal na wewe kabisa. Wache nikwambie wewe Kakai Bisau, ninarudia tena mara ingine nikisema wachana na Natembeya kabisa.
Anaitwa nani? Ati Kaikai. Sijawahi sikia.
Ninataka kurudi tena kwa MP wetu, huyu anaitwa Ndindi Nyoro.
Kusema tu
Huyo ndio tunatambua kabisa, amefanya kazi kwa Kenya mzima kwa MP, tunatambua Ndindi Nyoro. Barikiwa.
Okay.